Karibu msikilizaji katika sehemu ya 11 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Salma by Salma. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ilikuwa ni pale ambapo Eric alikuwa anaongea na kaka yake. Eric, unajua mimi niko mbali, si ndio? Na mara nyingi ulikuwa ukinikataza mimi kufanya uhalifu wa kuwatoa watu mimba. Na ulishanikamata mara mbili. Nakumbuka sasa nakwambia achana kabisa na Sia. Nakwambia tena achana na Sia. Nilishakwambia toka mara ya kwanza na nakwambia kwa mara nyingine tena, acha kucheza na wake za watu. Oho. Oya, huyo boya ndo ambaye amekupigia simu na kukwambia sio? Sasa simuache, yani napita na mkewe fresh tu na hawezi kufanya chochote kile. Sawa, ila rudia tena, achana na Sia. Jani kama amekwambia atakuua, ni atakuua kweli. Unaona mpaka leo mwili wa Dr. Dida haujulikani uko wapi na amekufa kifo gani? Sasa sina haja ya kutoka huku South Africa na kuja huko nchini, maana hata mwili wako hautaonekana. Dr. Michael alikata simu na Eric aliwaza kitu. Upande mwingine jana kaonekanika akiwa juu ya nyumba yao akitizama chini huku akivunja vunja vidole vyake na kuviweka mfukoni. Eric aliguna tu na kucheka kidogo kisha akakunja sura yake barabara. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Tukiwa tunamalizia simulizi msikilizaji, nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale ambao mmekuwa pamoja nami tangu mwanzo na mpaka mwisho wa simulizi. Na tuende pamoja kabisa, tukifika mwishoni nitatoa neno la kucomment ili kupata kujua nani ambaye alikuwa nami mpaka mwisho kabisa wa simulizi yetu. Kama nilivyokuambia, mtunzi ni Salma Rashid Ramadhani, heshima kwake kwa kazi nzuri na natumai umeenjoy. Na tukitoka hapa tutakuwa na simulizi yake moja hivi. Nimesahau jina, ni simulizi moja tamu kweli kweli. Unaambiwa hii ni cha mtoto. Hiyo simulizi ndio moto wa kuotea mbali. Kama umeburudika na simulizi basi usikose. Sikumbuke jina au ngoja nichungulie hapa afu nikwambie jina lilikuwa linaitwaje ili upate nafasi ya kuitafuta simulizi hiyo baada ya kuipata simulizi na kwenda kwa jina la Salma by Salma. Ngoja nikuangalie jina hapa alafu nakujuza sasa hivi ndani ya sekunde kadhaa tu. Au ngoja uendelee kufuatia Simulizi Mix tu YouTube channel pale, au tucheki WhatsApp kupitia 0677062012. Ulizia tu simulizi ya Salma inayofuata baada ya Salma by Salma ni simulizi gani? Basi tutakujibu pale kupitia WhatsApp ya Simulizi Mix hiyo kwa nambari 0677062012. Mara nyingine subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kwa sababu simulizi mpya ikija utajua, lakini kubwa ya yote ni SMX app. Kule simulizi nyingi zipo huko ambazo YouTube hazijafika bado. Kuhakikisha unayo kama unatumia Android, na kama unatumia iPhone basi ni njia moja pekee tu kupitia WhatsApp 0677 062012. Niulize pale, nitakujuza ni simulizi gani nitakuwa nafuata baada ya hii kutoka kwa Bibi Salma Rashid Ramadhani. Simulizi moja tamu sana, nimesahau jina tu, na jina lenyewe ni tamu kama simulizi. D alikuja Princess na kumkuta babake. Naam. Mami anakuita chakula tayari. Sawa, nakuja. Alijibu jana na kutoa mkono wake mfukoni. Hapo ilidondoka sindano na Princess akaiona. D, unaumwa? Hapana, hii nilikuwa nimeambiwa nipeleke mahali, ila sasa mama yako kanichanganya sijapeleka. Ila usimwambie yoyote ule, sawa? Haya, alijibu Princess na kwenda kumshika mkono baba yake. Walikaa mezani na watu wote wakaonekanika wa tofauti sana siku hiyo, kwani kila mtu alikuwa na mawazo yake. Jani akimfikiria Eric, Sia akiwaza Jani ameenda kumfanya nini Eric, Mama Jani akimtizama mwanae na kutamani kumuuliza alipotoka alienda kufanya nini. Muzafari akawaza namna ambavyo yeye sio mtoto wa Mr. Arjif bila kujua ya kuwa Mr. Arjif analitambua hilo. Mama Muzafari akiwa anawaza kama Muzafari ataropoka na kumwambia babake ya kuwa yeye sio mtoto wake. Kim akiwaza kwa namna gani anaweza kulipiza kisasi juu ya kifo cha mama yake kilichosababishwa na Dr. Dida, ila yeye kwenda kulipiza kisasi kwa familia nzima. Salma akawaza namna atakavyokuwa ameweza kuweka sumu na kumua Sia pamoja na Safia kwa kubelinda yeye, akiwaza namna gani atapata japo nusu ya mali za kampuni. Mbona watu leo amle? Akauliza P na kuondoa ukimya uliopo. Jamani, tule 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 tule. Alizungumza Mr. Jifu na kujichekesha, kisha watu nao wakacheka na kuanza kula. Jani, ulienda wapi? Akauliza Safia. Kwenda wapi wapi? Akauliza Jani. Ulitoka hapa na kurudi ndo nakuuliza ulipotoka ulienda wapi? Hakuna jambo lilikuwa limeniendea limeshakuisha, alijibu Jani. Jambo gani? Akadakia Sia. Embu kuleni bana, achaneni bana na mimi. D aliita P. The princess, nimesema kuleni, achaneni na mimi. Kwa nini umemwambia mama asioge leo? Jani aligeuka na kumtazama mwanae. Mtu akitoka kwa mwanaume haruhusiwi kuoga eh?
Aliuliza akiendelea zake kula bila hata kumtazama babake aliyestaki na kubaki kumtazama tu. Haruhusiwi? Akauliza tena alipokuwa amemtazama babake, alimkuta akimtazama tu. Nini? Wewe mambo yangu na mke wangu ya chumbani unaleta nini sebleni? Mbona yako ya chumbani? Umesahau ni ambapo sebleni kama mimi mama yako asioge? Pi, kula. Alizungumza Mudathiri na Princess bado walibaki wanatazama na babake tu kama mang'ombe. Nimeshiba. Alinuka Sia na kuacha mezani. Haya, kula sasa ushibe. Mtoto mdogo maneno 100. Yaani naye akawa ameacha chakula chake na kuondoka akiwa anamfuata mkewe. He, sasa mimi nimekosea nini? Si nimewauliza tu jamani. Hujakosea chochote, wewe kula tu, akazungumza Kim. Haya na wewe, hiyo sumu utaiweka lini ili mimi nisile kwa chakula? Salma kijiko kilimdondoka na kurudi kwenye chakula huku Kim akishindwa kupanua mdomo wake na kuingiza kijiko. Vipi, mbona kustaki? Nimewauliza nyie watatu, sumu mnaweka lini kwenye chakula? Sumu gani? Akauliza Mr. Jeff. Wanajua wenyewe, nakwambia bi, wanataka kukuua wewe na mami. Safia alitema kile chakula kwenye sahani na kuanza kujitapisha. Sumu gani unayoongelea hapo? Princess, unaongea vitu gani wewe? Aliuliza Kim. Sumu Salma aliyoweka kwenye kabati lake la nguo za ndani alafu hivi kwa nini mnamchukia sana mamangu Belinda? Mimi nimefikaje huko Princess? Princess akatoa simu yake na kuplay video fupi ile aliyokuwa rekodi wakati alikuwa anapanga mipango yao. Safia karudi akiwa anakunywa maziwa. Mungu wangu. Sia alikimbia haraka haraka na wakati huo meza nzima ilikuwa inawatizama watu watatu. Salma, Belinda na Kim. Mimi sihusiki na chochote kile. Niliwakuta tu akiwa anaongea, hata mimi mwenyewe nikawarekodi, nilijifanya nipo karibu yao ili tu niweze kupata plani zao zaidi na kumwambia Jani. Belinda akajitoa kinamna hiyo na kutoa simu yake kisha akaplay video ambayo ilikuwa inamuonyesha Kim na Salma wakijadiliana hilo jambo. Macho yalienda kwa Kim na Salma sasa. Kim ndo alinishauri mimi kufanya hivyo ili nimpate Jani, lakini sikuwa na nia ya kufanya hivyo kabisa. Kama mnavyoona na kusikia hapo, yeye ndiye ambaye alikuwa akinishawishi mimi, sio mimi. Macho yakaenda kwa Kim. Okay, kwa hiyo wote mmenikana, si ndio? Sawa, mimi ndo nilikuwa nataka kumuua Sia na nitamuua, ila nitaanza na mwanae kwanza, huyu hapa mwenye mdomo mrefu. Aliokota kisu walichokuwa akitumia mezani na kumkita nacho Princess ya shingo, kisha akatimua mbio. Princess alipiga kelele Sia ambaye alikuwa akishuka ngazi na Safia pamoja na Jani. Princess alidondoka chini kutoka kwenye kiti huku damu zikiwa zinamtoka shingoni mwake. P! Jani aliteremka ngazi kama kichana kumfuata mwanae pale chini. Princess aliita Jani na Princess akawa amekoa kidogo tu huku damu zikiwa zinamtokea babake usoni. Mudathiri alikwenda kumuinua Princess akitaka Jani afungue mlango wa gari ili wamweshe hospitali. Salma na Belinda wakawa bado katika hali ya taharuki. Jani alimfuata ndugu yake mbio mbio akiongozana na babake pamoja na Muzafari. Sia yeye miguu yake ilikuwa mizito na sekunde kadhaa tu alidondoka chini na kuzimia. Sia aliita Safia na Muzafari walimfuata Sia pale chini na kumpima mapigo yake ya moyo. Amezimia tu. Salma, kaleta sukari. Salma alitazama zile damu za Princess kwa namna ilivyokuwa amechomwa na kisu na Kim, na alijua kabisa kesi hiyo hata yeye itamuhusu. Yeye aliamua kutimua mbio na kukimbia huko akifuatiwa na Belinda, na yeye aliyekuwa ameona kesi hiyo itamuhusu tu moja kwa moja. Jamani, mbona mnakimbia? Fanyeni jambo tumuokoe mwenzenu. Huku ndani ya gari Mudathiri alikuwa akiendesha gari kwa kasi kuelekea hospitali na Jani alikuwa yuko nyuma tu kwa akiwa anamlia binti yake asijue nini cha kufanya. Bro, ongeza mwendo, aliomba Jani, na spidi ndio ilikuwa inaongezwa kwenye gari. Watapata ajali hawa, alisema hilo Mr. Arjifu naye akiwa anaongeza mwendo kwenye gari lake, na ndani alikuwa na Muzafari. Wanawake watabidiki, anaweza kufanya kitu chochote kile kwa muda wote ule. D alita Princess. P, tafadhali usizungumze mwanangu, damu zitakutoka binti yangu, vumilia tu kidogo, tunafika hospitali kubwa. Tafadhali usimpige tena mama wala kumgombeza mbele za watu. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwisho ya Princess kabla hajafumba macho yake. Oh God, no, no, Princess! Alibaki akilia Jani huku akiwa anataja jina la mwanae kwa maumivu makali sana na ya uchungu. Eh bana Kazi kweli kweli. Kazi sana. Rest in peace Princess. P mwenyewe. Kim alirudi katika nyumba ya zamani alikuwa akiishi na Dr. Dida, na nyumba hiyo ndio ambayo alikuwa akiweka baadhi ya vitu vyake vya asili. Alikusanya vitu vyake haraka haraka kwa ajili ya kuhamisha makazi yake, na alipokuwa amekamilisha alijitazama na kujiona alikuwa na damu. Akatoa Nguo na kubadilisha haraka haraka. Akiwa anatoka pale ndani aliweza kuona batani ambayo hakuwahi kuionaga. Hivyo alienda kuibonyeza na alifungua chumba cha siri cha dokta alichokuwa akifanyia majaribio yake ya kisayansi. Ukajiuliza akiwa anashangaa shangaa tu, na hapo ndipo aliona kitu kingine kilichompa ushawishi wa kwenda kukishika. Aliposhika tu alifungua chumba kingine ambacho ndani yake sasa ndipo alipokuwa amehifadhia Baba Salma. Oh no. Kim alimtizama na kucheka tu, kwani alimtambua baada tu ya kumuona. Akiwa pale alisikia michakato, naye alikuwa ni Salma aliyekuwa amekimbilia kule kule nyumbani kwa Dr. Dida. Salma alishangaa baada ya kuona mlango ambao hakuwahi kuuona na aliona bora aende kuutizama mlango ule unaelekea wapi. Aliingia ndani na kushtuka akipigwa na kitu kizito kichwani kilichomfanya ashindwe kuona vizuri na kudondoka chini. Alipata fahamu na kujikuta kama amefungiwa kwenye lile friji ambacho babake alikuwa amewekwa hapo awali na Dr. Dida. Alijivuta mikono yake na alishindwa kujitoa mbele. Alifanikiwa kumuona babake akiwa amezorota kiafya na kukalishwa kwenye wheelchair. Baba, alitasalama kwa taharuki akiwa anaweka jitihada za kujinasua, lakini haikuwezekana. Baba, oh, ni babako eh? Unajua nashindwa kuelewa kati ya wewe na Sia ni nani mtoto haswa wa huyu baba, lakini kwa mtazamo wangu mimi naona ni Sia, kwa sababu kama Dr. Dida aliweza kumuibia mwanae na kumbadilisha sura kisha akakupatia wewe sura ya Sia, inamaanisha kwamba Sia ndio mtoto wa huyu baba. Sia ndiye ambaye alikuwa amesababisha kifo cha mamangu baada tu ya yeye kuzaliwa. Tafadhali binti, uache watoto wangu, wao hawahusiki na chochote kile katika hili. Oh, watoto wako, ukimaanisha kwamba wote ni watoto wako? Au sijakusikia vizuri? Ni mabinti zangu, na huyu ndiye aliyekuwa ameibiwa kutoka hospitali. Kama ni hivyo, alisababisha kifo cha mamangu ni huyu na sio Sia. Ina maana siku zote niko na adui yangu karibu na hata sitambui kumbe wewe ndio chanzo cha kifo cha mamangu. Salma, wewe na Sia ni ndugu. Sia ni dada yako na wewe ni mdogo wake. Dr. Dida alikutenganisha na mimi toka siku ya kwanza tu ulipozaliwa, lakini baadaye alikurudisha na kumchukua Salma tena kwangu, kisha akakufanya wewe uwe Salma na Salma awe ndo Sia. Najua baba, najua kila kitu. Ni tamaa zangu tu, ila najijua mimi sio Salma, mimi ni Suhaila. He? Alibaki kumshangaa Kimu maongezi yale eti. Tamaa zangu, Dr. Dida anishawishi mimi nikubali kuwa Salma ili tu niweze kumpata Jani. Na kwa tamaa zangu nikakubaliana naye kumuumiza ndugu yangu ili tu nimpate Jani, na sijafanya mara moja baba. Hata huyu tu aliponishawishi nilikubaliana naye tu, nimesababisha kifo cha mtoto dadangu mimi. Princess ameuawa kwa ajili yangu. Princess ameuawa akijitahidi kuokoa maisha ya mamake. Haya yote ni makosa yangu baba, na sistahili msamaha. Unamaanisha Salma amempata mwanae? Amempata baba, lakini tayari ni marehemu sasa. Mjukuu wako amefariki kwa makosa yangu mwenyewe, kwa tamaa zangu za mwili na kumtaka mwanaume wa ndugu yangu, ili hali najua kabisa ni kuwa ni wa ndugu yangu mimi. Haya, nyie waigizaji inatosha. Suhaila au vyovyote vile jina lako lilivyo. Hivi wakati unanikana pale mbele za watu na kusema mimi ndo ambaye nimekupa sumu ili umuue Sia na mama yake mkwe, ulizani kwamba sitaweza kukukamata? Aliuliza Kim huku akiwa anachambua chambua vijivisu vilivyokuwa vipo kwenye sahani moja. Nifanye vyote vitakavyo, sijali tunachote kile. Hapana, binti yangu, usiseme hivyo. Upaswi kabisa kujihukumu. Hayo yote ni makosa yangu na kwa kumruhusu Dida awe karibu yangu mimi. Kim alipita visu vile kisha kama ameinua kitanda kwa kuzungusha kidude ambacho kilikuwa pembeni na kitanda hadi kumfanya Suhaila kusimama hali ya kuwa alikuwa amelala. Alitoa kijikisu kidogo na kuanza kumkata kuanzia juu ya muunganiko wa mkono wake wa juu na mkono wa chini taratibu kabisa, kisha huku babake akiwa anahangaika pale kwenye kiti akijitahidi mwanae asifanywe chochote kile. Salma akimwonyesha Suhaila alifumba tu macho yake na kufunga mdomo wake huku macho yake yakibubujisha tu machozi. Upande mwingine wa simulizi, daktari alitoka kwenye chumba cha ICU alichokuwa akipatiwa matibabu Princess na kurudi akiwa na sentensi moja tu. Poleni, binti yenu amefariki. Jani alikuwa ni wa kwanza kuachama mdomo wake kwa taarifa zile huku machozi yakimtilika kama maji. Mr. Jifu alishindwa kusimama na kujikuta akiwa anaenda chini, ila alidaka na mwanae Mudathili waliojikuta wote wako chini. Princess, no, no, no. Jani hakuwa akisema chochote kile zaidi ya kutaja jina tu la binti yake na kuongeza neno hapana.
Princess aliita kwa nguvu na kukimbilia chumba ambacho dokta alikuwa ametoka na kuacha wauguzi. Aliwakuta wakifunika mwili wa binti yake. Princess aliita Jani na kwenda kumfunua. Princess, wake up. P, amka, babako yuko hapa. P, please wake up. Tafadhali msikilize babako na uamke. Manesi walimwacha Jani kwa kuwa alikuwa yuko emotional kweli kweli. Utafanya taratibu nyingine. Waliondoka wawili na kumwacha mmoja. P, please. Alizidi kuita Jani huku akiwa anamshika shika binti yake nywele zake na kumbusubusu usoni. Princess, tafadhali. Di bado anakuhitaji, amka tafadhali. Usinitishe kiasi hichi P. Amka binti yangu, amka. Tafadhali, tunapaswa kumpeleka mochwari, inatosha. Hapana, alijibu Jani kwa ghadhabu akimgeukia Nesi na kumrudia binti yake alimkumbatia kuweza kifuani mwake. Nesi alinuna ile kawaite watu wengine waje wamtoe pale Jani ili maiti ipelekwe mochwari. Aliwapita Mudathiri na babake ambao walikuwa wako chini sakafuni wakilia tu huku wakiwa wamekumbatiana naye Muzafari akiwa mlangoni na kumtizama Jani namna alivyokuwa akilia na mwili wa binti yake. Nesi aliingia na watu wawili wa mochwari ili wamtoe Jani na kupeleka maiti ya Princess mahala stahiki. Jani akamkumbatia mwanae zaidi baada ya kuwaona. Tafadhali tunaomba mwili wa marehemu tuupeleke mochwari, aliongea mmoja kati yao, na Jani alitikisa kichwa ishara ya hataki kukubaliana nao. Tunajua kwamba unaumia lakini ameshafariki huyo. Hatuna kingine cha kufanya zaidi ya kumuhifadhi tu sehemu nzuri. Tafadhali tuachie jukumu la kumpumzisha mwanao, tunaomba. Aliongea kwa ustaarabu kwani alikuwa ni mzee kidogo wa makamo, na Jani alimtizama binti yake kisha akambusu kwa mara ya mwisho na kumrudisha kitandani huku akimuongezea busu jingine. Di, unalia vibaya sana, alitamka maneno yao Princess, na Jani alishtuka kisha akamtizama, mbona kama amesemeshwa? P alita kwa nguvu na kumtikisa mtoto wake. P, umeniita si ndio? Alitazama kama vile anaenda kuchanganyikiwa kwani hakuna leo kama amemsikia pia kanazungumza. Nesi kaongea huyu kaniita, P kaniita. Watu walikuja kumtoa pale ili nesi aweze kumfaulisha kwenye kitanda kingine na wampeleke mochwari. Oya, mwacheni di wangu. Alinuka Princess kutoka kitandani na kukaa. Nesi alipiga mawe akitimua mbio na hata watu wa mochwari nao walishtuka na kumwachia Jani. P, uko salama? Akauliza Jani akimfuata mwanae na kumgusa. Baba, Princess kaamka, alitamka kwa sauti kubwa Muzafari iliyoamsha matumaini na furaha mpya kwa Mudathari na Mr. Arjifu waliojizoa chini na kukimbilia ndani ambako Muzafari alikuwa ameshafika. Princess, hii ni ngapi? Baba mkubwa bwana, hivyo si vidole viwili? Akajibu Princess, yani hakuonekanika kama ni mgonjwa kabisa yani. Mimi nani? Haya, we ni babu. Huyu hapa ni babu mkubwa Mudathiri na huyu hapa ni di wangu anaitwa Makamasi na Machozi pamoja. Alijibu Princess na kucheka, ila hapo Muzafari kuna kitu ambacho alikiona cha ajabu na cha kushtusha sana. Kisha akapeleka mkono wake na kuthibitisha kama macho yake yalikuwa ya mdanganyi. Watu walitazama anapeleka wapi mkono wake, na walipokuwa wamefuatilia ilikuwa ni shingoni kwa Princess ambako hapakuwa na jeraha lolote lile. D amefufuka. Dokta amefufuka. Dokta amefufuka. Dokta gani kafufuka? Hapana, hapana, namaanisha yule binti aliyekuwa ameletwa akiwa amechomwa na kisu shingoni yuko hai, alijibu nesi. Yukoje hai na aletwa akiwa tayari ameshafariki? Tulimuingiza tu ICU kujipigia kelele kidogo kutoka wazazi wake. Dr. Libert amefufuka. Alizungumza tena nesi na dokta aliinuka kuelekea chumba cha ICU alichokuwa Princess. Walifika na hakukuta mtu yoyote yule. Alienda moja kwa moja mochwari na kuwakuta wafanyakazi wa mochwari. Yule binti mliyemtoa ICU yuko wapi? Binti gani? Akauliza mmoja kati yao. Niliwaambia mimi, niliwaambia akawa hajaniamini. Yule binti leo waita mje mumchukue kule ICU, mwambie ya kwamba hakuwa amefariki. Simba hajatoka hapa? Aliuliza mzee yule mwenye hekima na kumfanya muuguzi ashangae. Niliwaita mkaenda pale na haujaja wala haujatuita sisi hapa, tulikuwa tuko hapa muda wote. Nesi alibaki kwa haelewi kitu. Dokta akatoka pale na kumwambia nesi, kama umewapa mwili wao ikiwa hawajafanya malipo na kuambia utanilipa. Dokta alita damu mpokezi. Wamelipia na kuondoka na maiti yao tayari. Bahati yako. Lakini sio maiti, yule binti alifufuka, alifufuka na nilimuona kabisa. Dokta alimsogelea na kumnusa. Kila mara nakwambia acha kuja kazini ukiwa umelewa, lakini hata unielewi. Unaona? Unaona madhara yake sasa. Vipi, umetoa shilingi ngapi? 300. Hadipe 200 hapo. Hiyo 100 gawana na mwenzako. Kwenye gari ni ukimya ulitawala tena, watu wote walipanda gari moja na jingine wakaliacha hospitali.
Ukimya huo ulikuwa mdomoni tu ila sio katika macho yao, kwani wote walikuwa wakimtazama Princess. Hata dereva ambaye ni Muzafari naye pia alikuwa ametengeneza kioo chake kumwelekea Princess. Woi, mbona mnanitazama hivyo hadi nashindwa kabisa kuhema vizuri kwa kweli jamani. Muzafari, ukipata ka dispensary embu simamisha hapo. Haya. Gari ilisimamishwa na Jani alishuka akiwa na binti yake. Vipi? Nikufuate? Akauliza Mudathari. Hapana. Tunarudi muda huu. Jani alielekea na Princess ndani ya dispensary. Baba, Jani unachojiuliza na mimi najiuliza hicho hicho. Maana hapa kwenye siti naona damu, na wakati naendesha gari Princess alikuwa amechomwa kabisa na kisu cha shingo, na Jani alikuwa amemshika. Nashindwa kuelewa mbona hamna alama yote, na kinachonitishia huyu mtoto alifia kabisa ndani ya gari, yani imekuwaje akawa yuko hai? Hebu jamani msiaongee hayo mambo yananitisha, alizungumza Mzafari. Alikufa kabisa, hata mimi nilimuona pale kitandani, hakukuwa na mashine hata moja ambayo ilikuwa inafanya kazi. Sawa, tuseme kwamba madaktari walikuwa wamekosea, ila alivyoamka mbona ameamka kama mtu ambaye haumwi hata ukucha? Akauliza Mzafari. Huyu mtoto nadhani Dr. Dida alikuwa anamtiatia madawa yake huko ya hayo majaribio yake, labda sio binadamu huyo. Baba alitamdathili. Sasa mtu gani ambaye anakufa na kufuka hapo hapo? Hapo hapo kidonda kinapotea, hakina hata kovu hapa yenyewe. Nimejikasa kweli kweli, lakini naogopa mjue. Hata mimi naogopa, lakini tusimwachie Jani ili peke yake jamani. Mkono wa Jani ulikuwa unatetemeka kwa hofu, kwani hata yeye hayo mazingira yalimuogopesha, lakini alijikaza tu kwa kuwa tayari yeye ni baba. Princess aliwekewa bandeji shingoni na baada ya nesi kumaliza alimfungia bandeji. Jani aliomba apewe dawa ambazo ilikuwa ni za kutoa maumivu. Alifungiwa na kuweka kitu cha laki moja mezani, alafu kama ameondoka na binti yake. Dunia ina waigizaji jamani. Siku hizi hadi wanaume wameanza kuwa waigizaji. Sasa mtoto hana jeraha lolote lile, mtu anataka tu awekewe plasta. Haya jamani, mimi nashukuru tu Mungu maana nimeshaongeza siku mbona. Ngoja kwanza ni hesabu ni shilingi ngapi. Jan akarudi mwanae kwenye gari. Alifungulia mlango na alipokuwa amepanda alishusha pressure nje kisha akaingia na yeye. Kuna nini, mbona bandage? Nimeona nizugie tu ili huko nyumbani wasipate pressure wakiona hana kitu chochote kile. Ah, ni vizuri pia. Si sasa unaenda hapa mamangu. Wote wameacha simu hapa, hatujui hata pa kuanzia, tuwasubiri tu hapa. Mimi siwezi kusubiri tena mama. Siwezi jamani. Jikaze Sia, watatupigia tu hata simu. Alishauri mama Muzafari, na hapo hapo alisikia mungurumo wa gari nje. Wote walitoka mbio mbio na kuelekea lilipo gari. Walipokuwa wamelikaribia walisimamisha hatua zao. Walishuka watu wazima tu pasina Jani wala Princess. Oya, hakikisha unajifanya kwamba unaumwa. Sawa di. Alijibu Princess na Jani alimuinua kisha akamembeba akiwa na kifuko cha dawa. Jamani, mmetushtua, kwa nini mkashuka nyie kabla mtoto? Akauliza Muzafari. Jani, mbona umemrudisha mtoto nyumbani? Akauliza Sia akiwa na wasiwasi. Hana shida, kisu alichochomwa kilikuwa chembamba, kwa hiyo akijagusa sehemu za hatari, na ndio maana ametibiwa tu na kurudishwa nyumbani. Na painkiller kidogo tu hizi hapa. Na daktari akasema kwamba atakuwa akisikia maumivu ya kichwa kidogo na kizunguzungu. Hebu nimuone. Amelala. Akadakia muda thili na Princess ikabidi afumbe macho yake. Amelala? Aliuliza Jani. Wacha kalale. Mbona kama mmenichanganya mimi? Huyu mtoto midamu yote hii mnasema kwamba hajaumia sana. Kwa nini msingemwacha tu hospitali jamani? Mimi kwa kweli sina amani moyoni, yani mara kazidi hapo mjue. Safia yuko salama mtoto, hebu twende ndani. Muzafari alitama mama Muzafari akiwa anamfuata mwanae aliyempita na kuingia ndani. Kuna simu imepigwa hapa, kuna mahali pametokea mauaji. Izile sipo kwenye mudi kwanza, sihusiki na kesi nyingine yote tafadhali, tofauti na hii ya sasa. Inahusiana vipi? Nyumbani kwa Dr. Dida kuna mwili ambao umekutwa. Mwili? Akauliza Eric na kuinuka kwenye kiti. Hatimaye walionekana na askari wakiwa wanapiga picha mwili wa marehemu ambao ulikuwa umeuawa vibaya sana kwa kukatwa katwa na baadhi ya vipande vya ngozi vya mwili ule vikiwa viko chini. Eric alimtazama na kuita Salma. Nani kamfanyia hivi Salma? Mbona huyu ni Salma huyu? Upande mwingine wa simulizi. Sawa Ise, asante sana kwa na kutegemea sana ndugu yangu. Yaani sina mtu mwingine wa kumtegemea katika hili isipokuwa Dr. Michael. Usijali, kama nilivyokuwa nimekuambia nipo uwanja wa ndege, kwa hiyo kwenye saa 9 hivi nitakuwa niko huko nchini. Nitakuja kuchukua kabisa. Usijali.
Itakuwa ni usiku sana na tayari nimeshampigia dereva taxi, kwa hiyo kutakuwa na mtu wa kunipokea. Pakisha kucha tu nitakuwa niko hapo kwako. Sawa ndugu yangu, nashukuru sana. Jan alikata simu na kuweka kidole cha mdomoni huku akiwa anakumbuka namna mwanae alivyokuwa amechomwa na kisu, alivyokuwa amefia mkononi mwake, na namna alivyokuwa ameamka na kumuita jina lake kisha akukosa hata kovu sehemu ambayo alikuwa amesababishiwa jeraha. Alikumbuka namna jinsi alivyokuwa amewafuata wale wafanyakazi wa mochwari na kuwatizama, alafu akawaambia mnatakiwa msahau kila kitu ninyi mliokuwa mko mochwari na hamjaja hapa. Ndio, walijibu katika pamoja na kuondoka wakirudi sehemu yao ya kazi. Ni kama aliona mauzauza na vitu visivyoeleweka. Sia alimuita na kumshtua akimtoa kwenye mawazo. Jani, Alitikia na kugeuka nyuma. Hivi unaweka Princess yuko salama? Kwa nini msingemwacha tu hospitali? Jani akatabasamu kidogo kisha kama amemvuta mkewe na kumkumbatia kifuani mwake. Usiende kwa salama. Kesho atakuja daktari ambaye atakuwa akimtizamia hali yake hapa nyumbani. Ni sawa, lakini nilikuwa nimeogopa sana kwa kweli. Nilikuwa nimesikia kama nitampoteza. Niliogopa zaidi Sia. Niliogopa sana pindi ambapo damu nyingi za Princess ziko mkononi mwangu. Na akanyamaza, hata nikimsemesha hakuwa akinijibu kitu. Nilihisi ameshakufa. Akajibu Jani huku akiwa analamba mdomo wake na kuyazuia tena machozi. Ilibaki kidogo tuniwe kichaa kama mtoto asingeniita na kuniambia di, unalia vibaya wewe. Alicheka Sia na kumkumbatia mume wake. Pole Jani. Nadhani ulikuwa unaogopa zaidi yangu. Pole pole mume wangu. Asante, alijibu Jani na kumkumbatia mkewe kwa nguvu. Muzafari, unaweza kufungua mlango kijana wangu tuongee? Mama, sina cha kuongea na wewe zaidi. Naomba utoke mlangoni kwangu. Mama Muzafari akazidi kugonga mlango na kuita jina la mwanae. Muzafari alikwenda kufungua mlango kwa nguvu na mamake aliingia na kuufunga. Muzafari, inabidi tuongee. Sina cha kuongea na wewe zaidi, sina, narudia tena kukuambia sina cha kuzungumza na wewe. Basi naomba unisikilize. Nikusikilize nini? Utaniambia nini? Masikio yangu yameshatosha kusikiliza niliyokuwa nimeyasikia leo. Nahitaji kukuambia kitu nilikuja mpaka nikatoka na Mwinyi. Sihitaji kujua matendo yako ya nyuma, hayanihusu mimi. Muzafari, kabla ya kukutana na Mr. Arjif tayari nilikuwa nimeshaolewa na Mwinyi. Nini? Mimi na Mwinyi tulikuwa na mahusiano, na Mwinyi ndiye ambaye alikuwa ni mtu wa karibu na Mr. Arjif, yani sekretari wake. Baadaye babako alinishauri mimi nimtege tu Mr. Arjif ili anioe na tupate kampuni. Kwa hiyo swala la kutaka kampuni halijaweza kuanzia kwako, lilikuwa limeanzia kwangu mimi. Ah, mimi sielewi mama, alijibu Muzafari. Mimi na Mwinyi tulikuwa ni mke na mume. Baadaye Mwinyi akapata nafasi ya kuwa sekretari wa karibu na Mr. Arjif, na hapo aligundua Mr. Arjif hana mke wala mtoto, hivyo aliamua kunitumia mimi niingie katika maisha ya Mr. Arjif. Kisha nitakapokuwa nimefunga naye ndoa, basi mali zote zitakuwa za kwangu. Nilifanya hivyo, lakini mwishoni nilijua nina mimba ya babako. Nisingeweza kumwambia mimba yake kwa sababu angetaka niitoe kisha nibebe mimba ya Mr. Arjif. Hivyo nilikutunza tu kwa kumdanganya babako. Wakati jifungua wewe, mambo yakawa mabaya kwa Mr. Arjif, kampuni iliyumba na babako alinikataza mimi kuondoka kwa Mr. Arjif akisema kwamba nibaki hadi kampuni itakapokuwa vizuri ndio niondoke kwake. Nikabaki tena kwa Mr. Arjif na mwishowe nikabeba mimba ya Mr. Arjif ambayo ni Mudathiri. Bila kujijua, siku ambayo nilikuwa nimeenda kwa babako kulala naye, Mr. Arjif alinikuta na hapo ndipo aliponiacha na kwenda huko nje ya nchi. Alirudi na Safia, na wakati huo Safia alikuwa amemsaidia kuinua tena kampuni yake kwa hela za wazazi wake na sijui ni babu yake huko. Mr. Arjif alishindwa kuniacha kwa wakati ule mbele za watu kwa kuwa kampuni haikuhitaji skendo ili iinuke tena. Alijua mimba niliyokuwa nayo ni ya Mwinyi, lakini ilikuwa ni mimba yake na sio ya Mwinyi. Sikutaka Mwinyi wala Mr. Arjif wajue kuhusu ile. Kwa hiyo ilibaki kwangu ya kwamba wewe ni mtoto wa Mr. Arjif na Mudathiri ni mtoto wa Mwinyi. Na Belinda ni mtoto wa Mwinyi mama. Nini? Ndio, Belinda ni mtoto wa Mwinyi na mimi ni mtoto wa Mwinyi, alafu mimi na yeye ni mtu na mke wake. Unaelewa hapo sasa? He, Mungu wangu. Hapana, haiwezekani. Imewezekana mama. Imewezekana. Uchafu wako na mama yake na Belinda umegharimu maisha yetu sasa. Tamaa zenu za kutaka mali za watu umetusababishia laana kwetu. Hapana jamani, imekuwaje? Mbona mimi sielewi? Belinda, una shida gani? Mbona kuanzia urudi nyumbani sikuelewi? Unachungulia chungulia tu nje. Mama, natamani nipate pesa nyingi nikimbie. Ukimbie kwa nini? Muda huo huo aliingia Mwinyi akamelewa. Mwinyi, kwa nini umekuja kwangu? Nyie wanawake ni watu wabaya sana. Wanawake gani? Na unaongelea nini hapa? Muzafari mtoto wangu kama alivyo Belinda. Nini? Muzafari? Aliuliza Belinda na kutazama Belinda, na muda huo huo waliingia ndani askari polisi. Samahani, babake na Salma tumemkuta. Belinda Alijificha nyuma ya mamake. Hapana, hayupo nyumbani kitambo kidogo. Ameenda wapi? Hakuna anayefahamu kuaga, aliuliza Mama Belinda. Tumeukuta mwili wa Salma nyumbani kwa Dr. Dida. Mwili? Aliuliza Mama Belinda. Ndio, mwili wa Salma nyumbani kwa Dr. Dida. Mmesema babake alionekana tangu lini? Ni muda kidogo, alijibu Mama Belinda. Palipambazuka asubuhi na Princess aletoa mtoli na mama yake. Binti yangu, umeamkaje? Salama. Jani alifungua macho yake kwani alikuwa amelala kwenye kochi huku akimwacha Princess na mama yake waweze kushare kitanda. Umeamka salama. Wapi anauma? Hamna. Shingo je? Hamna. Alijibu Princess na kucheka tu. Leta ninywe. Princess alipokea bakuli cha mama yake na kuanza kunywa mtoli. Sia alichukua mtoli mwingine na kumpelekea mume wake. Jani, naam. Huyu mtoto nadhani chake kitakuwa ni labda ndo kina tatizo. Mbona haumi popote pale jamani? Nani na jana mtoto amechoma kisu? Usijali, dokta anakuja muda sio mrefu Sia. Okay, alijibu Sia na kumtazama mwanae aliyekuwa anaulizia kula. Mama zaidi. Jani aliita Sia kumtazama mwanae kwani bakuli alilokuwa amekunywa ndani ya sekunde wakiongea lilikuwa ni bakuli kubwa sana. Jani alimfuata binti yake na bakuli lake la mtoli. Asante, alijibu Pi na kupokea na kuanza kunywa. Pi wa moto? Baridi mbona? Jani alianza kumpima mwanae kichwa kama alikuwa amepandisha homa au chochote. Hodi, aligonga Mudathili na kuingia ndani ya chumba cha Princess. Mmeamkaje hapa? Tuna mgeni. Mudathili alimwonyesha Dr. Michael. Dr. Michael, hebu njoo tuongee kidogo huku. Jani alimshika mkono na kwenda naye chumbani kwake kisha akamefunga mlango. Kuna nini? Binti yangu jana alikufa. Dr. Michael alijikuta anacheka. Samahani, binti yako si huyu ambaye niliyemkuta hapa nakula kitu? Hauwezi kunielewa. Jana alichomwa kisu cha shingo na alifia mikononi mwangu, lakini alifufuka akiwa hana hata kovu la jeraha. Mbona sikuelewi? Yaani alikufa akafufuka akiwa hana alama yoyote. Ndio maana nimemtoa hospitali na kumleta nyumbani. Sijamuelewa. Na cha kushangaza na kula na hashibi. Yaani unasema kwamba alikufa akafa kabisa na ikathibitisha amekufa? Ndiyo, na wakati anapelekwa mochwari alifufuka akiwa hana alama yoyote ile. Na alichonichanganya zaidi, aliwaambia wale watu wa mochwari msikumbuke chochote kile, na wakaondoka kama mazombi. Mazombi, kiukweli sijaelewa. Imekuwaje kuhusu bwanangu? Na hofu sana. Hebu twende kamuone. Jani alifika na kumkuta mkewe akiwa anamshangaa binti yake. Kuna nini? Kamaliza na huu, alijibu Sia akiwa anamtazama mumewe. Dokta akasema ni athari za dawa, kwa hiyo ni sawa tu umwache ale. Sia, kwa nini usitupishe kidogo? Dokta nataka kuzungumza na princess. Sawa, alijibu Sia na kutoka nje. Mudathili alifungua mlango na Dr. Michael akakaa kitandani. Mambo princess. Poa. Mzima. Mzima. Nataka nikupime kidogo alafu nitakuuliza maswali unijibu kwa ufasaha, sawa? Sawa. Una miaka mingapi? 5. Babako anaitwa nani? Jani Arjif. Na mamako je? Sia. Bibi yako? Safia. Babu yako? Arjif. Unampenda nani kati ya hao wote? Aliuliza Dr. Michael huku akiwa anaanza kumpima pima. Baba yangu, alijibu Princess na Jana akatabasamu tu. Baba anasema ulichomwa na kisu jana, ni wapi? Hapa, alijibu Sia. Naweza kupatizama? Ndio. Dr. Michael alifungua na kukuta alama yote ile. Wakati unachomwa kisu ulijisikiaje? Alifanya haraka haraka sana, kwa hiyo sikusikia maumivu yote yale kwa pale, ila muda kidogo nilikuwa nimeanza kujisikia maumivu hadi ncha ya kidole nilipokuwa niko ndani ya gari. Baadaye nikahisi mwili wote hauna nguvu hadi nikafunga macho. Baadaye nikaanza kusikia sauti ya Diana analia vibaya. Analia vibaya huyo, anasema mimi nimekufa. Jana Mudathili walijikuta wakiwa wanacheka tu. Na vipi kuhusu hapa Paumi? Hapana, alijibu Princess. Hivi nadhani ni kawaida kupona mapema namna hiyo? Hapana. Mimi ni jini eh? Alicheka Mudathili. Samahani, sikudhamiria kucheka kwa kweli, ni bahati mbaya tu eh. Wewe unapenda utani sana kama mama yako. Naweza kukata hapa kidogo? Akauliza Dr. Michael. Kwa nini? Akauliza Princess. Nataka kukutizama kama utapona tena au utahisi maumivu. Princess akauliza babake alionekana kuogopa kidogo. Sawa, lakini mkononi kwa hapa eh. Ndio kwa hapa. Dr. Michael akatoa kisu kidogo ambacho kilichopo kwenye ufunguo wake. Dr. Michael aliita Jani. Usijali Jani, ni kidogo tu, alisema Dr. Michael, kisha akachukua mkono wa Princess na kumkata mahali ambapo alijua kabisa hapatakuwa na madhara.
Dr. Michael aliushika mkono wa Princess na kuugeuza kwa mbele, kisha akamkata kidogo tu kwenye kidole chake kwa kuzungusha kisu chake hivi. Ah, hiyo imeuma. Pole, alijibu Dr. Michael, kisha akawa amechukua bomba la sindano na kuvuta damu ambayo ilikuwa ikitoka hapo. Tazama ni saa ngapi hapo? Jana tazama ilikuwa ni saa 1:10. Wakiwa wanatazama kipi kitatokea, kidole kile kilianza kujifunga kidogo kidogo na mwishowe kiliishia kabisa. Nitakukata tena, alisema Dr. Michael, na muda huu alimkata sehemu kubwa zaidi. Ndani ya dakika kadhaa tu kidonda kilijifunga tena. Vipi, unahisi njaa? Hapana, lakini ni kila natamani kula tena na tena, nahisi kama sishibi vile. Dr. Michael alitazama ile damu ya Princess ambayo alikuwa ameivuta na kuweka kwenye bomba la sindano, tayari ilishabadilika rangi na haikuwa rangi nyekundu tena ya kawaida, bali wekundu wake ulikuwa ni wa kuzidi. Jani aliita Sia akifunga mlango. Princess alificha mkono wake uliokuwa umekatwa na Mudathiri, alikwenda kufungua mlango. Polisi, polisi. Mudathiri akatoka akiwa na Jani na kufunga chumba cha Princess kwa nje, wakimfungia ndani na Dr. Michael. Jan alishtuka na kumkuta Eric. Bwana Jani, mkeo Salma yuko wapi? Sio mke wangu. Kuna jingine? Kama nina kumbukumbu vizuri, ndoa yenu haina hata mwezi mmoja. Twende kwenye point, umefuata nini hapa? Mkeo Salma ameuawa. Amekutikana kwenye nyumba ya Dr. Dida. Salma ameuawa? Akauliza Safia. Ndio. Mke wako ameuawa. Atakuwa Kim, alijibu Safia. Safia aliita Mr. Arjifu na kumtaka mkewe anyamaze. Nini? Nini? Salma kafa mwanangu anahusikaje wakati Salma alitaka kutua familia nzima hapa? Akauliza Safia. Ngoja nilete ushahidi hapa. Safia akaenda na kukusanya simu na kuzileta. Kama tunatafuta muuaji, basi huyu hapa ndiye anayehusika. Kwa vyote vile bado tunamhitaji Jani kituo cha polisi. It's okay, alijibu Jani na kumtaka mamake atulie. Nampigia mwanasheria. Baba, haina maana. Narudi tu muda sio mrefu. Simu Zafari iliita na alikuwa ni mamake na Belinda akilia. Mama, kuna nini? Nini? Belinda ameuawa? Watu wote waligeuka na kumtazama Zafari. Mama, hebu ongea taratibu, sikuelewi mimi. Nilikuwa chumbani kwangu nikitafuta tafuta baadhi ya vitu kuhusu babake. Maana polisi wamekuja hapa wamesema kwamba Salma amekutwa akiwa amefariki nyumbani kwa Dr. Dida. Sasa nikiwa niko chumbani kutizama labda kama baba Salma kaacha chochote kile ambacho kitaweza kutupa sisi taarifa mara alipo na ni wapeleke polisi, nikasikia michakacho tu chini, nikawa naita Belinda lakini kimya. Nikaendelea na yangu, lakini ghafla nikasikia kishindo kikubwa. Nilipokuwa nimeenda chini nikamkuta akiwa amekatwa katwa kila mahali na kutolewa macho. Katolewa macho? Katolewa macho? Aliuliza Eric, kwani hata Salma naye pia alikutwa akiwa hana macho yake pia. Eric aliita Israeli. Hata Salma ametolewa macho. Hii inamaanisha Jani hahusiki na chochote kile. Eric alimtizama Jani na kukumbuka kauli ya kaka yake kuhusu Jani alichomfanya Dr. Dida. Eric aliondoka akimtamani sana Jani. Kim alikuwa pembeni ya nyumba ya kina Jani akimsubiri Asia. Umebaki wewe. Wewe ndiye ambaye uliyebaki, haijalishi kwamba nilitaka kumuua nani na kutaka na wewe pia Asia. Yule mwendawazimu naambia atakuja hapa. Lazima aje kama ameshamuua Salma na Belinda, lazima tu arudi tena hapa na anamtaka Sia. Na hao wawili waliharibu mipango yao. Ngoja, ni vipi kuhusu mjukuu wangu? Safia, usijali, tunafanya mazingira yawe salama kwetu na hakuna yote atakayeguswa hapa, sawa? Sawa. Hapana, mimi nahitaji kuondoka na familia yangu. Kurudi kwetu hapa hapana kabisa. Kama huyu muuaji hata uawa, mimi siwezi kabisa kuishi hapa tena. Safia, Mr. Jifu, hapana, sitaki, alijibu Safia na kuinuka. Mudathiri, kaongea na mamako, mimi siwezi kabisa kumbembeleza mwanamke kila saa. Ila mama anachosema ni kweli, naona Princess mama na Aimani waondoke hapa. Hapana bro, Kim hatutaki sisi, anawataka wao. Hata kama tutawasafirisha haitasaidia chochote kile. Atawatafuta tu. Lazima wakae karibu yetu ili kutizama usalama wao. Ni sawa, alijibu Mudathiri. Ana matatizo ya akili na mamake alimuiba kutoka hospitali kisha akawa amekuja naye huku mjini. Lakini mamake aliuawa na aliuliwa siku ambayo alizaliwa Salma na Dr. Dida alikuwa yuko hospitali. Alizungumza Israeli. Maana kuna kitu nyuma ya pazia. Cha muhimu ni kumpata tu huyu mgonjwa wa akili kabla hajamaliza watu wote, alishauri Israeli. Eric alita Judy akiwa na karatasi. Kuna kitu hakipo sawa. Kitu gani? Kuhusu mwili wa Salma. DNA zimefanyika na yule sio Salma. Sio Salma? Akauliza Eric.
Ndio, DNA zake zina match na DNA za Salma ambaye ni mtoto wa Baba Salma. Ukimaanisha huyu sio wake au? Hapana, hana plastic surgery yoyote yule. Maana yake wako mapacha na kuna Salma halisi alafu kuna huyu ambaye hana taarifa zote zile. Na Salma halisi ni Sia? Ndio. Huyu Dr. Dida alihitaji kuwafanya nini ya watoto? Mbona mimi hata sielewi lengo lake? Kuna uwezekano hata baba kupotea kwa babake na Salma yeye anahusika. Simu ya Sia iliita na alipokea. Hello Sia, kuna zawadi na kutumia hapo kwenye simu, tafadhali itazame kwa umakini na ufanye maamuzi sahihi. Simu ilikatwa na muda kidogo tu ikawa imeingia message ya video. Sia alifungua na alikuwa ni babake alikuwa amefungwa vyema na pembeni akiwa Karimu. Kim alichukua kisu na kumkata shingo Karimu mbele ya babake na Salma, kisha akazima ile video akicheka. Message iliingia, toka nje kama unahitaji kumwokoa babako. Sia alicheka na kusema huyu mjinga anifahamu mimi. Sasa nitakwenda kumuonesha mimi ni nani. Mami aliita Pi. Hey Pi, nini shida? Mbona umetoka chumbani kwako? Nimechoka kulala, nataka niende nje nikacheze. Basi subiri natoka kidogo, nikirudi tu hapa utatoka na wewe, sawa? Sawa. Usimwambie baba. Sawa. Alijibu Princess na Sia aliweka simu yake mfukoni kisha akaenda kufungua dirisha ili atokee huko. Mtu akikuuliza mwambie niko ndani nimepumzika. Sawa. Alijibu Princess na kumwaga mama yake. Sia alishuka na bomba na Princess alifungua dirisha kisha akaweka simu ya mama yake mfukoni na kufunga mlango wa chumbani alafu akaondoka na ufunguo. Princess, mbona umetoka ndani? Ah, nimechoka di. Nakaa tu hapa nje. Nje wapi? Hamna kukaa nje. Namaanisha kukaa hapa. Sawa. Di, naam. Nataka zawadi ya embe la baridi. Alifanya Jani na kuendea mazungumzo na ndugu yake Mudathili namna ya kuweka ulinzi ndani ya nyumba. Hutaki eh? Haya, alijibu Princess na kuketi. Mama, hebu mpe huyu mtoto embe la baridi na ni moja tu. Haya, chukua simu ya mkeo. Kwani una simu ya mami? Nimemwibia wakati alikuwa anatorokea nje dirishani. Nini? Akauliza jana Princess akawa amesema embe langu. Pi, mama yako yuko wapi? Ametoroka. Alikuwa anaongea na simu na nikamuibia kabla hajaondoka. Jan alifungua na kukutana na video ya babake na Salma. Oh Mungu wangu, huyu mwanamke ameenda wapi jamani? Mtumie Eric aihaki namba. Ndio, alijibu Jan na kumpigia simu Eric haraka haraka. Baada ya masaa kadhaa katika magari ya polisi yakiwa yako nje ya nyumba moja ambapo ulionekanika mwili wa Karim pamoja na Kim ikiwa imelowea kwenye damu, huku Dr. Dida akiwa ameloa damu pia. Weka kisu chini, weka kisu chini. Alitakiwa kufanya hivyo na Dr. Dida alikuwa ni kama amelewa, hakuelewa chochote kile na alikamatwa hapo hapo. Nje ya gari alikuwa Sia aliyejilaza kwenye kifua cha Jan. Uko salama? Ndio. Kwa nini umewaua? Aliuliza Jan na Sia alijibu, sijawaua mimi. Unaweza kuwa unadanganya wote ila sio mimi Sia. Na Dr. Dida, ulijua kama yuko mikononi mwangu ukamleta hapa? Mimi sijui chochote kile Jani. Usiwe tena sawa? Sawa, alijibu Sia. Baada ya siku 20, vimali zangu zitagawanywa sawa kwa watoto wangu wote watatu na wao wataamua wenyewe wawe wamoja au kila mtu achukue chake na kuondoka. Babu, na mimi? Akauliza Princess. Watu walicheka. Jani, Mudathili na Muzafari walipeana mikono wakimaanisha kwamba watakaa pamoja. Mama Muzafari aliondoka baada ya kuona mwanae ameamua kuwa sawa na ndugu yake, huku Mwinyi akiwa anaokota makopo mtaani baada ya kuchanganyikiwa alipojua ya kuwa wanae wawili wameoana kwa ajili ya tamaa zake tu za mali. Salma aliita baba Salma akimuita mwanae ambaye alikuwa akizungumza na Safia. Abe, oya Mudathili, demu wako Judy kaja. Mudathili alicheka na kuacha ndugu zake akimfuata Judy. Hai, hai. Mpenzi wako Eliki yuko wapi? Yupo, anatumikia kifungo chake huko kwa kutumia madaraka kinyume na sheria. Oh, kwa hiyo huna mchumba? Mudathili aliita Judy na kumvuta kisha akamchapa busu. Ah, Muzafari alimfunga mwanae Aimani macho asione kinachoendelea. Aimani alitoa mkono akiwa anatazama kipi kinaendelea. Jani aliita Dr. Michael. Pole kwa kilichoweza kutokea kwa ndugu yako eh. Usijali, kawaida sinaona niko kwenye party hapa na anniversary ya babako. Ni kuhusu Pi. Eh? Sio mtoto wa kawaida. Ana nguvu za zaidi, nikimaanisha seli zilizopo kwenye mwili wake ni za tofauti. Kwa hiyo sielewi. Usijali kwa sababu seli hizi hata mama yake pia anazo. Kwa hiyo kwa ninavyoona utakufa haraka na kumwachia Sia Eric. Wewe nitamuua.
Mwisho, msikilizaji, tufanye hivi. Kama umesikiliza mpaka mwisho, basi andika wewe nitamuua kwenye comment yako hapo chini. Tutajua kwamba umesikiliza mpaka mwisho hapa. Na kwa namna ya kipekee kabisa nikushukuru wewe. Nimshukuru pia dada yetu Salma Rashid Ramadhan kwa kazi nzuri. Natumai umeenjoy sana. Nimeenjoy pia kutoka hapa Simulizi Mix. Director ni kwenye mama Mike muda wote. Mwisho wa simulizi nimekuambia nitafute kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Niulize simulizi inayofuata Salma ni ipi? Nitakujibu pale kupitia WhatsApp. Right now, ukinicheke tu nakupa jibu jina la simulizi inayofuata kutoka kwa Salma Rashid Ramadhan. Alichoniambia mimi Salma akasema kwamba kama hii umecheka basi kule utavunjika mbavu, sio kucheka tu, kwa sababu kuna jamaa na vituko humo ndani ni hatari tupu. Kwa sababu ndivyo alivyo bibie. Na nikupe siri moja, nilibahatika kukutana na bibie Salma siku moja ndani ya Dar es Salaam, kama anaenda kwenye vacation yake kwa Zanzibar, alikwenda kushirikia birthday yake. Nilipata muda wake kukaa naye kama masaa mawili hivi. Anacheka yule mdada jamani. Ni anacheka mpaka sio vizuri. Akiongea neno moja atacheka mwenyewe hata kama sio kuchekesha. Basi nikajua kwa nini nikasimuliza kuchekesha, kwa sababu mwenyewe anapenda sana kucheka. Na anapenda kucheka mpaka sio vizuri. Pengine unaweza kupata baada ya kukutana naye siku moja. Mtafute kwenye namba yetu hiyo ya Simulizi Mix 0677062012. Naweza kukupa mchongo na Salma siku moja. Anachekesha sana huyo mdada. Acha kuchekesha, anacheka sana. Mimi director wa Simulizi Mix ndio ambaye ameandaa simulizi hii. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine. Kwa sasa hivi kuna simulizi ya kwenda kwa jina la Penzi la Shemela. Kama hujapata kuipata basi kesho naitafuta. Ni simulizi moja tamu sana. Tamu kweli kweli. Imeanza na mapenzi, mapenzi mwishoni kaja kuisha ni action la nguvu kweli kweli, kwa sababu shemeji yake huyo alimtengeneza shemeji yake huyo ambaye ni kijana akamua kaka yake, lakini kumbe alikuwa ni mafia mmoja hatari sana wa shemeji. Sawa. Na ndipo kaenda kuanza kukubana makundi ya kigaidi, kuna mambo mengi sana. Mshikaji anasimulia kwenye simulizi ya Penzi la Shemela. Sina mengi zaidi ya kusema bye bye, na tukutane katika simulizi nyingine mpya, na hiyo ya Penzi la Shemela, kujua nini kilinoga katika simulizi hiyo, lakini na simulizi nyingine nyingi kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye na asante.